Mvumilivu hula mbivu, msema huu unanipa uvivu, muda mrefu sipati majibu, mama Redi kaniacha kavu, moyo wangu tapendwa na nani? Maisha yangu yamejaa mikosi, nikiwa mwerevu hadi nyoi, nikabidi niketi nyumbani, nikapigiwa simu na Shebi Zedo, twende Buda tukafanye mziki, tukavuka boda mpaka mjini, kwa bahati mbaya nikapamiana na binti, vitu vyake vikanguka chini, nikaogota nikamwomba samahani, nikacheki sura na ibaini, nikakumbuka wewe si ndo Neli, wewe unijui, unikumbuki, naomba unikumbuke, sisi wote siri yetu ni Kongo.
Sikujui, sikujui,
Mama ele, wewe unijui, unaitwa Neli, hata shule tulisoma
sikujui, sikujui.
Karibu.
wote, nilikuwa ninaitwa Elongo.
Mmeshindaje?
Nzuri. Sasa mtoka hapo.
Ni nzuri, mmeshindaje hapa?
Sisi hatujambo, labda nyie.
Hata sisi tuko poa.
Okay. Karibuni sana.
Asante.
Niwaandalie nini wanangu? Maji, juice, chai.
Kwa chakula hapana, mmeshakula sana. Natoka out na mwenzangu na nikaona kwamba nije nikuonyeshe, lakini tumekula sana huko.
Lakini tayari nilikuwa nimeshakuandalia chakula. Vipi?
No, nitakula baadaye, wala usijali kuhusu chakula.
Haya, hakuna shida. Naona una mgeni leo. Vipi?
Huyu ni rafiki yangu na nimeona tumeshakaa sana huko nje. Sasa nimeamua nimlete hapa ili umfahamu. Kuna kitu ambacho nataka nikuambie. Wahenga kila siku waga wanasema kujiangalia kwenye kioo kila siku ni sawa na kukosa joto kwenye kipindi cha baridi.
Unamaanisha nini mwanangu?
Unajua nini mama? Masika kila siku ni tofauti na kiangazi.
Maana yake nini?
AP made it.
Kila wakati nikikuona tukiwa pamoja najihisi kama vile mapenzi yanaongezeka. Na ujaribu kuongeza, unaona, kuongeza kila saa, kila dakika. Utakuwa mtu mwenye amani kabisa. Si unaona hata nikiwa nyumbani natamani hata nitoroke mama, niache kumsaidia kazi kwa sababu yako.
Yaani wewe usijali. Kweli.
Yaani umeingia moyoni sana. Yeah. Kuhusu ule mpango ambao tulioongea kuja kwenu Saturday, nakuja na Bwana Masifa. Yeah. Yeah, wala usijali nakuletea. Na tena nakuja kukuona leo jioni. Au nikichoka sana na kupigia hata simu. Yeah. No, natoka late, natoka town sasa hivi na ni late sana na sijamuona mama kuanzia asubuhi. Wewe acha basi nitakupigia hata simu. Asante sana baby. I love you. Bye. Yeah, bye bye. Yeah. Bye.
Umesha lock naona.
Tayari wala usijali huko nimesha loki.
Unajua hapa imevunjika.
Ndo gari yako inaharibika kila muda.
Nilikuwa naipeleka kwa nani, kwa fundi garage hapa na mikuta hayupo kwetu.
Yeah, nimeongea naye pale jana akaniambia kwamba amesafiri.
Unaona, kwa hiyo atakuja next week. Ungenipigia simu jana ninge nani?
Unasema ningekupigia simu, kwani mimi sikukupigia simu jana? Tena hii tabia yako mimi siipendi unajua.
Sijaona.
Tena usicheke na mimi.
Nilikuwa na kazi ndio maana wala unaona.
Hamna, wewe simu zako siku hizi haupendi kupokea.
Achana na hayo sasa.
Na kushakuwa na wewe na demo wao huyu nani Joyce wako kila siku Joyce Joyce Joyce.
Achana na sio Joyce tu.
Eh, mimi nakwambia.
Nilikuwa na kazi, nilikuwa namsaidia mama. Sasa hapa kwenye nilikuwa ndani kuna methali ambayo nilikuwa nafikiria fikiria, unaona? Inasema kwamba kuzika sio kumfukia mtu kwenye shimo.
Ila
Ile ni kutoa uvundo, unaona? Na kuzika ni kumsaidia mtu kipindi anapokuwa anaumwa.
Wow. Nimekusikia kweli. Lakini yani nikikusikia unajua mtu kama amesoma, najua umesoma. Na unaona maongezi yako siku hizi inakwenda kielimu sana kabisa. Umebadilika siku hizi. Au ni kwa sababu ya Joyce?
Ndio kawaida yangu. No, sio kwa sababu yake.
Ah.
Useme kwa sababu ya mama.
Unampenda mama yako sana. Lakini hebu niambie, najua huwezi ukaniambia nani, hayo hauwezi ukaongea hayo bila kuwa na kitu kile unapenda kuniambia. Niambie kuna nini?
Wala usijali sana eh? By Saturday, by next week uta found out.
How?
Kuna sehemu ambayo nataka twende, unaona? Na huko huko ndo utakwenda kuelewa kwamba namaanisha nini.
By next week. Kwa nini siku leo?
Yeah, tena no, si ni surprise.
Ah, leo tu. Unajua Papa Masifa kila siku mimi napenda vitu vya kunipa.
No, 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 no.
Nipatie niende.
No, ni surprise na tena utairishe ile suti yako mpya mpya hivi.
Ah, sio ile ya kwangu ya zamani.
No, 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 ile umeshaivaa sana ise.
Masifa, hiyo ndio kazi zangu bwana. Mimi unajua kitu kimoja. Sometimes huwa unani let down, sometimes unanifurahisha kama hivi. Kama kuna hivyo, wewe basi kwani wacha nitie ndani nitupe kwanza hapa. Umeshamaliza?
Yeah. Why dakika 5 kwa sababu nakimbilia nyumbani bwana.
Nakuja sasa hivi. Hamna shida mimi hamna shida mtoto wa baba.
Kwani unanishtua?
Hivyo umesuka. Twende basi, achana na hayo, twende baby.
Nimeshakwambia sitoenda. Hivi kwanza nikuulize swali. Kwa nini ukienda kwenu unakawia kurudi?
Hicho ndo kimekukasirisha.
Ulifikiria nini?
Unaona nikiwa pale nyumbani ni mimi na mama tu. Waga akiwa anafanya kazi ni lazima nimsaidie, unaona? Na nampenda sana, sipendagi akasirike, unaona?
Kumbe ndo uje kunikasirikisha mimi. Hivi kwanza nikuulize swali. Kati ya mimi na mama yako namthamini nani? Hivi kwanza kila muda tu mama mama. Wenye wana mama ni wakina nani sasa hapa? Wewe niambie tu hapa kati ya mimi na mama yako unamthamini nani?
Mbona swali ndogo sana hilo, unaona?
Swali ndogo. Jibu sasa.
We nakupenda kama mpenzi wangu na yule ni mama, unajua mapenzi ya mama yako hapo hapo na siwezi nikamsamanisha na mtu mwingine, unaona?
Oh, kumbe mimi haunipendi sababu siko mamako. Ngoja nikwambie kitu. Yaani kwa ukubwa wote huo bado tunaishi kwa mamako. Hivi na mwanamke gani mwanaweza kavumilia yeyote? Yaani tu mimi nivumilie kuwa nakuwa na kila siku nakuja kusubiria hapa kwenye baridi. Nani? Muda wote mama mama. Nishakwambia hivi. Afu tena hichi ni kitu ambacho nataka uende ukajifikirie. Nenda nyumbani ukajifikirie. Utachagua kati ya mimi au mamako. Na kama unanipenda mimi, basi utanitafuta. Ila kama unampenda mamako, baki ukanyonye, si eti? Yaani nakushangaa kwanza. Na kingine kipo hapa. Ukinitaka unitafute na unitafute ushakuwa na kwako, sio kwa mamako. Wewe niangalie tu vizuri.